Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri zaidi kuhusiana na hapa katikati, namna ambavyo Mchungaji Peter Msigwa amekuwa ni mwiba mchungu sana kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku akiendelea kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimetokea hapa karibuni. Moja kati ya kitu ambacho kilitokea ni pamoja na kile ambacho alikuwa anadai kwamba uchaguzi wa tarehe 29 ya mwezi wa 5 mwaka 2024 hawakumtendea haki Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, licha ya yule ambaye alikuwa ni msimamizi ndugu Benson Kigaila amesema kwamba waliwanyima watu baadhi ya kuweza kupiga kura ndipo waweze kushinda. Ikiwa alishazungumza Peter Msigwa kwamba ameridhika na uchaguzi, lakini baadaye akaja kukanusha kwamba yeye aliibiwa kura, lakini anahitaji kuona Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema basi kinatenda haki, na akaweza kukata rufaa ya uchaguzi ambao ulikuwa umefanyika tarehe 29 ya mwezi wa 5 mwaka 2024, na ikawa kuna maneno mengi pia mtandaoni yakawa yanaendelea kuibuka. Sasa hii leo kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa X ameandika hivi, amesema kuna tofauti kubwa kati ya kukilinda chama na kumlinda mtu. Kukilinda chama na kumpinga mtu, chama kina msingi na malengo ya kuanzishwa. Mtu yeyote anayejaribu kwenda kinyume na misingi na malengo ya chama atapingwa na nguvu zote, tena hadharani, kuanzia msingi mpaka taifa. Hayo ni maneno ambayo alikuwa ameandika Peter Msigwa mara baada ya kuona hichi ambacho kimekuwa kikiendelea kila siku. Sasa kama kawaida yao, watu wengi wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao, huku walio wengi wakitamani kuweza kuona Peter Msigwa akiweza kwenda chama cha CCM. Sasa nikupitie na jumbe fupi ambazo watu wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho amekiandika Peter Msigwa. Amesema wapasue mchungaji, sisi tuko pamoja na wewe. Lakini mwingine anasema njoo CCM, Chadema ni mali ya Mbowe tu, wewe huko haikuhusu. Mwingine anasema kaka, wewe ni kiongozi wa dini, wewe ni mzazi na hupaswi kuwa na kisasi. Usilazimishe jasho lolote likiwa limetoka, limekosa baraka mbele za Mungu. Ikikupendeza funga siku kadhaa, Mungu akuonyeshe njia, njoo CCM upate haki yako. Mwingine anasema bado hujafikia level za Dr. Slaa, acha kunyanyua kwapa bila Chadema na Mbowe. Wewe usingekuwa mbunge na pengine usingejulikana nchi nzima. Acha masuala ya ajabu, tunajua unatafuta sababu za kujifukiza Chadema ukiamini wanaokutumikia kwamba unaleta taharuki ndani ya chama. Sikia, nenda hata kwa upande wa pili. Mwingine anasema chama hiki ndo kilikupa heshima, akagongwa misimu miwili ukawa mbunge miaka 10. Njia ya huyu Mbowe pengine 90% ya mafanikio yako kutokana na Chadema. Punguza maneno, hiki chama walitoka wengi ila kipo. Acha majungu, nenda CCM ukapewe vyeo kama ulivyoahidiwa. Mwingine akasema wewe unalinda chama au unataka kupasua chama? Baada ya kukosa uwenyekiti ulitaka hela ya mkopo kufanya mambo ya upuuzi, sasa hivi unateseka. Mwingine akasema hizi salamu zisiwe tu unamfikishia Martin aliyekuonya juzi kwa kusema utakilinda chama kwa wivu mkubwa. Haya, acha uendelee kuyamwaga hadharani. Mwingine anasema huko kwenu shida ni moja tu, mzee wangu Msigwa, chama ni cha wanafamilia, haiwezi kufuata hiyo misingi unayoweza kuiona wewe, lazima familia yake ikulinde. Mtu mwingine anasema unashangaa na kuandama kwamba unakipigia chama. Ungekuwa unakipinga chama, si ungekuwa nje ya chama hicho. Wewe unapinga watu ambao kwa maoni yao walihujumu chama, na japo unaliona hilo ni afya njema kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mtu mwingine anasema mnatunufaisha maslahi ya uwenyekiti, hii hali haitaachwa salama. Kuwa waajabu pindi ambapo unakuwa unazidi kuongea ongea. Mwingine anasema nawashangaa hao beduli wanaokuandama kwamba unakipinga chama. Ungekuwa unakipinga chama, si ungekuwa nje ya chama hicho. Wewe unakipinga watu ambao kwa maoni yako hawakuhujumu. Sema Chadema ya sasa ina vijana wengi wenye njaa sana. Mwingine akasema kwamba una hoja mchungaji, kwani unataka kusema nini? Uchaguzi umeisha na matokeo tunayo na rufaa umekata, tusubiri matokeo ya rufaa basi. Kwani lazima uwe kiongozi ndani ya chama? Wakati mwingine kubali kuwa mjumbe, walegeze viongozi kidogo.
Mwingine anasema chama kupitia katiba yake kinaeleza vizuri namna ya kutatua changamoto hizi. Mchungaji sasa kulalamika hapa mtandaoni ni sawa na kazi bure, labda uwe unatafuta huruma za kimaamuzi. Tafuta wanasiasa wajanja wajanja, wewe ni mmoja wao. Mwingine akasema kwamba kaka, wewe ni kiongozi wa dini, wewe ni mtu ambaye unapaswa kuweza kukiongoza chama hichi, sio Sugu. Mwingine anasema nakubaliana wewe kwa 100%, chama sio mtu, ni taasisi huru ambayo kila mmoja anayo haki ya kukosoa na kukemea pale ambapo mtu mwingine anakwenda kinyume na taratibu za taasisi husika. Wacha mafumbo mafumbo kama mke mdogo pasta, wewe ongea hivi vitu vinavyoeleweka, na kama ni majina taja hapa hapa, kwa sababu ushaamua kuishi hivi. Huwezi nenda kwenye sekretariat ya chama ukasema huko. Acha kutafuta sababu za kujifukiza na kujifanya una akili kuliko watu wengine. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana hiki ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana Mchungaji Peter Msigwa akiendelea kuzungumza kupitia kwenye mitandao ya kijamii kwa kile ambacho kimekuwa kikitokea, na yeye ameendelea kuonekana ni mtu wa tofauti wakati akionekana uchaguzi ulipofanyika pale Mei 29 mwaka 2024 pale mjini Makambako, ambako walio wengi wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na namna ambavyo uchaguzi ulikuwa umefanyika. Mimi naitwa Ezekia Mteru kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.